نعم سرى طيف من أغى فأرقني. نعم سرى.
Naam, habari yako na uhali gani ndugu mtazamaji wa Twari Online TV? Kama ilivyo ada, wanatwari tunapenda kuletea vipindi vyetu mara kwa mara, siku baada ya siku. Kwa mamkizi watu wa peponi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV ama chaneli hii ya Dufu, kama unavyoona leo hii tupo hapa maeneo ya Maji Matitu almaarufu cha Simba kwa ndugu zetu El Khulaswa Madrasa. Sababu ya kuja hapa si wanatwari, tumekuja kwenye maulidi, na maulidi ni kama ada, maulidi ni kitendo cha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi wanatwari Online TV tumefika hapa na kufanya burudani ama kukuletea mpenzi mtazamaji burudani hii ya maulidi. Yanayoendelea hivi sasa ni burudani ya maulidi, na wanaopiga ni wale wana madaris ambao wanatumia zile ala za dufu, wapo wanaitika, wanafanya mambo yao. Lakini pia wana Twari Online TV leo tumeona tusikuletee tu burudani ya madufu peke yake, tumeona tu labda ile press conference japo kwa dakika 5 ama dakika ngapi, ambao ni fupi tu, tupate mahojiano mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu ambao wamehudhuria jambo hili. Nikufahamishe tu hii sherehe ni ya nini? Sherehe ni ya ndoa. Kuna mwana Uraswa amefanikiwa kuipata al-nikah ambayo inatimia siku ya kesho inshallah, ila leo ilikuwa ni sherehe ya maulidi yake. Basi hapa nipo na miongoni mwa wana Uraswa na wapenzi wa dufu, atajielezea kwa ufupi and then mengine tutapata kuyajua inshallah mdogo mdogo. Assalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Vipi ndugu yangu, uhali gani?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Uko vizuri kivipi kwanza? Maana sijakuuliza kuhusu vizuri mimi.
Niko vizuri, shughuli imefana, watu wamejaa kama unavyoona. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Muhsin Atibu Muhsin.
Muksini Atibu Muksini. Wewe ni mwana Khulaswa, si ndio? Maana jezi ya Khulaswa hapo.
Ya, ni mwana Khulaswa, mtingaji wa Khulaswa.
Mtingaji wa Khulaswa. Yaani unapozungumza neno mtungaji, mtingaji, wengine wanakuwa hawaelewi unamaanisha nini. Hebu dadavua kidogo.
Mimi ni mtingaji kwenye madufu, kuna wapiga dufu, waimbaji, watiamishi na watingaji. Mimi na play part yangu as mtingaji kwenye Khulaswa, madrasa ya Khulaswa.
Una play part yako ni mtingaji.
Yeah.
Unaweza kuplay hapo ulipo?
Hapana.
Kwa part yako inategemeana na vitu vingine.
Paka alipigwa dufu.
Mpaka nipige. Kwa wanaopiga sasa hivi wakipiga hao wanaweza wakaplay.
Naweza nikatinga.
Basi nitakutafuta akishaanza kupiga unionyeshe unachokiplay kipoje.
Sawa.
Bwana ndugu Muksini Hasani Atibu, kama ulivyotuambia ni mwana Khulaswa. Vipi kwanza, mara hii sherehe ni ya ndoa, vipi mwenyewe nikaa imefika ama bado?
Sijajaliwa, lakini namuomba Mungu soon na mimi nitavuta jiko inshallah.
Inshallah. Hivi ni mara ngapi unashuhudia tu harusi za wenzako wewe mwenyewe haufanyi?
Mara nyingi na
Basi jitahidi mwalimu wangu unaweza kupata, maana ni jambo la sunna, isiwe kila siku unafurahia wenzio, hata mwenyewe pia ufurahike vile vile.
naam, kwa sababu hili swala Mungu anakuwa analipanga.
Basi kwa haraka haraka ndugu yangu Muksini, unaambia nini wapenzi watazamaji wa Twari Online TV?
Nawaambia waendelee kusubscribe, waendelee kufuatilia, kuna mambo mengi, vitu vizuri vinakuja. Tupo wote, tutafanya vizuri.
Hii Twari haina muda mrefu sana katika masuala ya dufu, imekuja tu hivi karibuni.
Naam.
Hivi mapokezi ama imekuja na faida gani kwenu nyinyi watu wa dufu kwa Twari Online TV?
Faida ni nyingi, faida ni nyingi. Kwa kuanzia imetusaidia kuonekana. Unajua mara nyingi sana tukifanya majambo yanakuwa end live. Sasa kupitia Twari wametusaidia vitu vinaenda viral. Yeah, tuko vizuri.
Basi sawa, Maji Matitu ni kubwa. Kuna darasa ngapi Maji Matitu?
Maji Matitu kuna darasa kama 4 hivi.
Kama 4. Katika hizo 4 level za Khulaswa zipoje? Yaani Khulaswa nani nani au nyinyi mna upinzani gani?
Kwangu mimi lazima nijipakule minyama, sisi tunawazidi wote wa wanne wa kwetu.
Shukrani mwamba, nimependa hicho nijibu, umejipakulia minyama. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, niishi hapa kutokana na muda umetupa mkono, ila acha nimalizie na ndugu yangu kutoka Madrasa Twaibati. Shukrani mwamba. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Yangu naona umekuja huku na tabasamu, unanijua labda unanicheka au umeamua tu kuja hivi?
Hamna, nimetabasamu kwa sababu tuko kwenye hadhara nzuri. Hadhara.
Basi nikaanza labda mwalimu hapa unanijua kwa umekuja kwa nia ya kunicheka.
Hapana, nimefurahi. Tabasamu pia inaleta furaha kwa mwanadamu.
Wewe furaha yako ni nini siku ya leo?
Furaha yangu kuja kuona Khulaswa wa kumshangilia ndugu yetu Bwana Abdul almaarufu Totoji kwenye jambo lake la ndoa. Tumeacha majambo yetu, tumeacha usingizi wetu, tumekuja kwa ndugu yetu kumshikilia na kumzika wenyewe tunasema.
Shawa mwalimu, na kuona umenawiri kuanzia kofia mpaka kanzu. Sijaelewa hii ni jezi ya chuo gani? Maana kanzu ni jezi zenu wenyewe wana madaris. Uniambie ni jezi gani?
Hii ni wakilishi wa Taibat Madrasa kutoka Chamazi, maeneo kwa Mkongo. Ndio tunapopatikana na burudani zetu tunafanya pale. Ila leo tumekuja kwenye majambo ya ndugu yetu.
Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kipindi kiishie hapa kwa sababu burudani kama unavyoiona. Sisi hata kuletea tu maongeza kama tena burudani. Kwa hiyo ikipindi kama kiishie hapa, tukuletea burudani kwanza. Inshallah kama inatokea wakati mwingine napata nasaa, wakati wa kukutana na watu kama hawa tutakuletea vipindi mbalimbali. Ila ndugu, nikusii tu uweze kusubscribe, comment, kushare. Hivyo yani kama kuna mengine inshallah julishana. Langu jina ni D Islamic ama Chibu D. Hivyo hata ukanisearch kwa mitandao ya kijamii ukihitaji mambo ya kupendeza kama Islamic fashion. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.